TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Leo vizuri, sisi ni kitu kimoja, lakini wale wanataka sisi tufanane nao na hatuwezi tukafanana nao, haiwezekani kamwe. Vita itaendelea tu, wala haiwezi kasimama. Wallahu ta'ala alam. Fadhal.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Ndugu zangu wa Kiislamu, bila shaka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo haina mashaka ndani yake, miongoni mwa walioipatia nguvu ni shekhe wetu Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Mtume aliposema iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa wa iftaraqat an-nasara ala 72 firqa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa, kwamba Mayahudi wamegawanyika makundi 73, Mayahudi wamegawanyika makundi 71, Manasara wamegawanyika makundi 72, na umma wangu huu utagawanyika makundi 73. Kisha tukitizama umma, kuna ummatu da'wa na ummatul ijaba. Bimaana kuna wale ambao si Waislamu na kuna wale ambao ni Waislamu. Ikiwa Mayahudi wamegawanyika makundi kadhaa, Manaswara wamegawanyika makundi kadhaa, la shaka wanaobaki ni Waislamu. Bimaana umma huu wa Mtume ambao ni Waislamu watagawanyika makundi 73. Sheikh Ibn Baz rahimahullah akasema katika haya makundi 73 kuna wale ambao watakuwa na mambo asili yao ni Waislamu, ila watafanya mambo ambayo yatafikia kuwatoa katika Uislamu, na kuna wale wengine ambao watakuwa na mambo ambayo hayawatoi katika Uislamu, lakini watabaki kuwa katika upotevu. Kisha akasema kulluha finnar, hizi kundi zote ni za motoni, illa firqatun wahida, isipokuwa kundi limoja tu ndo kundi la peponi. Isipokuwa kundi limoja tu ndo kundi la peponi. Ni kundi gani? Leo makundi yako mengi sana, makundi yako mengi sana, ila ni kundi gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoulizwa ni kundi gani hilo, akasema ma ana alaihi wa ashabi, ni lile kundi ambalo nipo mimi na masahaba zangu. Waislamu, nalazimika kuendelea kuongea, lakini asili ya mwanafunzi anapoona walimu zake wamekaa karibu yake huwa anatetemeka. Hasa pana mwalimu wangu Sheikh Bakar Misigaro, pana mwalimu wangu Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmudi. Yaani kama ningelikuwa na uwezo ningetoka kwenye hichi kiti nikakaa chini, ila nitaambiwa niko mkosefu wa adabu. Nalazimika tu. Nitakapokosea watanielewa kwamba mimi ni mtoto tu. Kitumbua cha mtoto huwa hakiishi michanga. Tunaendelea. Subhanallah. Akasema ma ana alaihi wa ashabi, ni lile ambalo litakuwa lipo kwa yale ambayo mimi nimo ndanimo na masahaba zangu. Kwa hiyo wewe ukitaka kujiona Kwa hiyo kanuni, msingi wa kipekee wa kutembelea kwao ni wewe kuhakikisha kwamba umo katika yale ambayo Mtume amekuwa ndanimo na masahaba zake. Atakujia mtu leo atakwambia mimi siamini masahaba wote hawakuwa waadilifu. Huyo kwanza elewa kwamba hii kanuni imeshamwacha, hamko pamoja naye, kisha waweka masahaba pembeni. Atakuja mwingine anakuambia mimi siamini hadithi hata moja, kwa sababu hizo hadithi zimeandikwa na watu. Kuna watu wapo hivyo na tunawafahamu hata hapa Burundi wapo. Kuna baadhi ya wale wanaodai kwamba kaburini hakuna adhabu. Mashehe zangu walimradi mtu kama huo, na audio zimejaa, video zimejaa. Leo ameleta makubwa mengine, anakuambia mwanamke mwenye hedhi anaruhusiwa kuswaumu. Hayo ni majanga ambayo tumo ndanimo, ni majanga ambayo tumo ndanimo. Eti akubali hadithi za Mtume kwa sababu zimeandikwa na watu. Kwa kweli haya ni majanga. Asili ya wazushi huwa wanasoma vitu hawaelewi wako wanasoma nini. Nikuulizeni suala limoja. Hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama hawazikubali kwa nini? Tumesema kwa nini Waislamu? Kwa sababu zimeandikwa na watu, si ndio hivyo? Bimaana wao wanakubali ni Qur'ani peke yake. Suala tu limoja, Qur'ani imeandikwa na nani? Imetoka mbinguni kashuka? Yaani huyu msahafu, huyu msahafu, huyu msahafu, huyu msahafu ni tuko nao huyu. Umetoka mbinguni hivi hivi ukatushukia mpaka hapa? Umeandikwa nani? Na watu eh? Twende sasa na akili. Wao sasa nataka akili, twende na akili. Hadithi hatuzikubali kwa sababu zimeandikwa. Qur'ani tunaikubali, lakini imeandikwa na watu. Akili inafanya kazi kweli? Akili inafanya kazi. Wale wale waliotunukulia hadithi ndio wale wale ambao walituandikia Qur'ani. Kweli uongo? Kumbe kama sababu ni ile ile moja imeandikwa na watu, basi na Qur'ani tuipinge. Nilipokuwa Goma, kuna mzee mmoja, yeye pia kadhalika hivyo hivyo hakubali hadithi. Nilipomuelewesha hivyo, mzee akakosa hoja. Neno la mwisho akamalizia tu na kauli yake moja, akasema mimi siwezi kuwa msuni kwa sababu usuni umeletwa na Muawiya. Kwa kweli natumana ujumbe wangu kwa Sheikh wangu Abubakar Misigaro, wa vijana wa Kongo ambao wanasoma Kiyange, wakimaliza warejee Kongo. Wallahi Kongo inahitaji dawa. Hali ya Kongo ya kidawa ni nzito, tena inasikitisha. Nilikuwa Kongo sehemu inaitwa Goma, nikaambiwa kwamba Goma ni mfano wa Buyenzi hapa Burundi. Kisha ndo pako majanga kama hayo. Kwa hiyo tamwomba shekhe wangu ili suala awahimize wa vijana kabisa warejee kule, baada ya kusoma warejee kule wakafanye dawa. Bila hivyo wataulizwa mbele ya Allah. Kwa hiyo kanuni yetu sisi ni kutembelea yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama amekuwa ndanimo na masahaba zake. Huu ndio msingi wetu. Na makundi ni mengi sana, makundi yapo mengi sana, na hatuwezi tukayazungumza yote tukayamaliza. Lakini katika darasa langu hili napenda tuzunguruke na kundi limoja, kundi limoja ambalo ni kundi la kisufi. Kundi la kisufi au masufi wapo sehemu nyingi kabisa, wapo sehemu nyingi. Na mbaya zaidi, watu tunashindwa kuelewa masufi ni watu gani, kwa sababu wako na mfumo ambao wanajificha ndanimo. Kuna kundi ambalo linakuwa linahusikana na masala ya itikadi, na kuna kitu ambacho tunakiita madhhab au madhehebu. Utasikia mtu anakuambia mimi ni Mshafi, utamsikia mtu anakuambia mimi ni Maliki, utasikia mtu anakuambia mimi ni Hanafi, utasikia mtu anakuambia mimi ni Hanbali, mwingine atakwambia mimi ni Dhahiria. Madhehebu yapo tofauti. Ila usidanganyiki kusikia mtu anakuambia mimi ni Mshafi, ukafika unasema moja kwa moja ni Mshafi ni mwenzangu. La, Mtu anaweza akawa Shafi akawa kwenye kundi la bid'a kwenye masala ya itikadi, na haya yapo wazi. Mtu akawa Shafi kwenye upande wa ibada, namna ya kusali, namna ya kuswaumu, akafata ufahamu wa Imam Shafi, lakini katika masala ya itikadi akamwacha Imam Shafi, akakuwa zake Sufi, akakuwa zake wale wengine wenye wanapinga sifati za Allah subhanahu wa ta'ala, au akakuwa zake hata katika matablighi. Siku moja nasikia jamaa mmoja anakuambia eti mwanzilishi wa jamaatu tablighi ni Mtume Muhammad. Mwe mnasemaje? Mnakubali hapo? Hii jamaatu tablighi, wale wenye wanatokaga chambo cha Sheikh Yusuf Allah mrehemu, wanatembea kama bata zinavyokwenda. Wale Mtume ndo aliwaanzisha ule mfumo, ile kundi Mtume ndo amelianzisha. Tatizo. Kwa hiyo watu tusighuriki, tusidanganyiki na hali kama hizi. Mtu anaweza akawa Shafi kwenye masala ya ibada, lakini kwenye itikadi akawa yuko katika makundi potofu. Na wengi sana wamejificha huku kwenye ushafi, huku katika madhhabu ya Shafi. Kwa hiyo usisikii mtu unamuuliza wewe uko sehemu gani? Mimi ni Shafi. Ah, Shafi si ni mwenzetu. Imam Shafi si tunamkubali sisi yote. Lakini kwenye itikadi sio Imam Shafi. We mchimbue chimbue vizuri utasikia yenye atakwambia, kama gisi tutakuja kuyaona huko mbele. Kwa hiyo usufi, wanazuoni wanatuambia, au wasufi wenyewe jinsi wanavyofasiri neno usufi, wanasema maana yake asiratu almukhtasatu bisalikina ila Allahi min qat'i almanazil wataraqi fi almaqamat, ni njia iliyokuwa hasa, ni njia iliyokuwa hasa. Hii njia ambayo wanaitembelea masufi ili ipate kuwafikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii njia ipate kuwafikisha kwa Allah. Na ndio maana hao masufi wanakuaga na ibada zao tofauti. Wanakwambia zile ibada ndio zinawafikisha kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini kutembelea hii kaida yao? Na zamani wengine wamejulikana kwa usufi kwa sababu ya kuvaa mapamba, pamba hizi zipamba ambazo tunafahamu. Wakajulikana hivyo. Ila usufi wa zamani na wa kisasa kuna utofauti mkubwa sana. Usufi wa kisasa una majanga mengi sana, uko na majanga mengi sana ambayo tutakuja kuyaona majanga yake. Hiyo ni moja katika taarifu za wanazuoni wanavyotuambia maana ya neno usufi. Kadhalika katika taarifu nyingine wanavyotuambia neno sufi, tumesema usufi ni njia hasa ambayo hutembelewa kwayo kwa kutaka kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usufi ni jina la kundi kwa ujumla, lakini ndani ya hili kundi au ndani ya usufi kuna kuja makundi mengine tofauti ambao wanaitaga tariqa au turuq. Tariqa, utamsikia mtu anakuambia mimi ni mwana tariqa. Unaikaa unajiwaza sasa, anaposema mwana tariqa anakusudia nini? Mimi ni mwana tariqa. Tariqa tunafahamu maana yake njia, ila sasa yule msufi akikwambia mimi ni mwana tariqa anakusudia nini? Kuna audio moja ambayo nimewahi kusikia huko nyuma, mmoja katika maduati wa kisufi alikuwa yuko na mradi Qadhi Sheikh Hassan Nyamwero, Allah muhifadhi. Pindi Qadhi aliposema msisali nyuma ya watu wa bid'a, yule jamaa katika maongezi yake akasema hivi, sisi wana tarika tunafunzwa kuwa na adabu. Katika kumjibia nikamwambia huyu anajinasibisha wazi wazi katika usufi kwa kutumia neno wana tarika. Baadaye akataka kujitetea kuonesha kwamba haukuelewa maana ya neno tarika, umevamia tu, haujui tarika maana yake nini, rudi ukasome. Nikamsikitikia tu katika maneno yake, nikaelewa kwamba vile bado angaliki chipukizi katika usufi. Tumeishi maisha ya usufi Daima napenda kumwombea sana Qadhi Dua Sheikh Hassan Nyamweru. Yeye ndiyo sababu ya sisi kuacha usufi kutoka kwa wale watu wa barabara 20. Na ndio maana nimependa tuwazungumzie masufi, kwa sababu nimewaishi ndanimo na wafahamu, na tutazungumza kwa ushahidi wa maneno yao na vitabu vyao nimekuja navyo viko hapa. Kwa hiyo katika usufi kuna kitu kinaitwa tariqa. Tariqa maana yake nini? Maana yake majmu'ul a'mal wal adhkar wal aqaid allati yad'uha ash-shaykh liatba'ihi, ni mkusanyiko wa matendo na adhkar na aqida ambazo shekhe ameziweka kwa ajili ya wafuasi wake. Tukisema shekhe hatukusudii shekhe kama vile Sheikh Abdul Hamid au Sheikh Abubakar Misigaro, la, kwa masufi sio hivyo. Tukisema shekhe hatujakusudia hawa. Tukisema shekhe maana yake tunakusudia wale ambao tunawaita mawalii, ambao wamekwisha fika zile daraja za wakina Maulana. Sasa yule shekhe anaweka njia na adhkari ambazo wafuasi wake watazitembelea, zaiman annaha tusiluhum ila Allah, huku akidai kwamba hizi adhkari na hizi njia au hii tariqa itawafikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana utakutana kila tariqa imeenda napewa jina la shekhe wake, kila tariqa imeenda napewa jina la shekhe wake. Na hizi tariqa za kisufi zipo nyingi. Pako tariqatu Naqshbandiya, pako tariqatu Tijaniya. Matijani wapo hapa Burundi bila shaka, ama hawapo? Waislamu wapo hawapo? Matijani wapo hawapo? Wapo bila shaka. Buyenzi wapo, Bwiza wapo, sana sana imejaa Senegali Tijani. Bwiza wamejaa atariqatu Tijaniya, wote ni masufi. Pako atariqatu Alqadiriya, na hao ndio tutadili nao, wanakadiria. Mtu anaweza kaniuliza yale masomo ya pale 17 yanaitwa Kadiria na yenyewe yanaingia huko huko. Ndo asili, ndo asili, waanzilishi wa yale masomo ni kule kule. Sawa. Kwa hiyo sisi tunakwenda na hawa ambao ni Alqadiria. Kabla ya kuzungumzia kwanza hawa Alqadiria, tufahamu ya kwamba hawa jamaa wako na mambo mengi ambayo yanakhalifu kitabu, yanakhalifu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukichunguza misimamo yao, vitabu vyao, hadithi dhaifu zimejaa kibao. Katika mambo makubwa makubwa ambayo wako nayo, khawariqu dhannuha ayati wa hiya min ahwali shayatin, wako na mambo ambayo wanapewa na mashaitani, ila wanakuja kuwapoteza watu wakionyesha kwamba vile ni mambo ambayo wanayapokea kutoka kwa Mtume au kutoka kwa Allah. Na uchunguzi, ambaye hajachunguzaga hili jambo, basi nampa devoir, nampa wajibu aende akachunguze hili jambo. Pasenti kubwa ya masufi ni washirikina. Pasenti kubwa ya masufi ni washirikina. Nikisema washirikina, yani kwa wengine msemo wapiga vizima, wapiga vipande, wapiga feliki. Hawakwambii kwamba ni shirki, wanakwambia ile ni dua wako wanafanya. Ni dua wako wanafanya. Utasikia anakwambia wana inabidi hapa uchinje mbuzi tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tukishamlilia Allah, Allah ataleta khairi. Unajua sasa hiyo dua yenye inataka kufanyika sasa, dua ya majanga. Kuna wakati mmoja tumekeshaga usiku mzima, eti tuko tunamlilia Allah usiku mzima, wallahi mpaka alfajiri. Tumeweka vitezo vyetu hapo, tumeweka ubani aina tofauti, maudi yote tumeweka hapo, tumeikaa na vitabu vyetu huku tuko tunazipiga dhikri kama wanavyosema wao dhikri, tuko tunazipiga mpaka ilipofika alfajiri.
Tukachukua karatasi tukaandika na zafarani Suratun Nabai, amma yatasaaluna, yote nzima. Tulipomaliza, wallahi sintokufa na sahau hichi kitu. Tukamchukua mbuzi wetu mzuri sana mashallah, tukamlaza mbuzi pale chini, tukachukua ile karatasi ambayo tumeandika na zafarani, tukaikunja kunja vizuri, tukaweka ndani ya kinywa cha mbuzi, kisha tukabana mdomo ile mbuzi, kisha tukaichinja sasa ile mbuzi. Baada ya kumaliza tukachukua kile kichwa tukazika hapo uwani, tuko tunazindika upango. Hii ni dua Waislamu, hii ni dua. Mbona majibu watoke wao wameshaenda kufanya hivyo eh? Kwa hiyo ni ushirikina mtupu ambao unafanyika, ushirikina mtupu. Wakati mwingine tumeikana wa jamaa wanajifanya wenyewe ni wataalamu, eti tuko tunamsomea mtu majini, tumechukua chupa tumeliweka hapa, piga pale kisomo, piga pale kisomo, afu jini limepanda, eti tunataka kulichukua lile jini sasa tunaliweka ndani ya chupa twende tukalitupe baharini. Vikasomwa vya kusomwa, likachukuliwa jini, ila msiniulize kama ni milionaga. Likachukuliwa jini pale likawekwa mchupa, likafunikwa chupa. Sisi hao na chupa letu, safari iliyotoka kwenda huku na dhikri zetu barabarani, afu wanaga aibu hata kidogo ya barabarani, mchana kweupe, mtiko anaenda na mavitabu yake kwa anaenda anasoma kama mwehu. Sisi hao mpaka baharini. Tulipofika kule baharini tukasikia mlio wa kiboko, wallahi tumetafutana shekhe, tumetafutana, hamna cha uganga wala cha ufumu wala cha nini, tumetafutana, kila mtu akakimbia. Kisha tukaenda kutafutiana kwa mbele, ndio tukarudia tena. Lakini hayo yote ni mambo ya uongo, mambo ya kutumika na mashaitani. Mtu anajipatia ibada zisizowezekana. Kuna ibada inaitwa riadha. Hii riadha maana yake ni kutaka kutafuta, wao wanasema viumbe, au nataka uwe na majini. Lakini msiniulize wikoaje, maana kuna watu wanaweza kwenda kupima eti wanataka kutafuta majini na wenyewe. Tusileti makubwa. Anajua yeye mwenyewe anavyofanya huko, gisi atakaa ndani kwa muda wa siku kadhaa kwa sharti fulani mpaka siku fulani, kuna vitu fulani utaona, ukijifanya unashtuka umekuwa mwehu moja kwa moja, ukiwa na subra vizuri basi utatulia mpaka gisi utakavyopata hiyo ambavyo wanaita kuwa ni viumbe. Wako na jina wanaitaka weti, huu jamaa yuko na mahudam. Yuko na mahudam. Khudam ni wafanyakazi. Khadim, mfanyakazi, mtumishi. Tuko na mahudam. Kwa sisi Waswahili tunasema tuko na makudama, kama ni makudama, Allahu aalam. Au kwenye wengine msemo utasikia mtu anakuambia eti yuko na masharifu. Wote ni uchawi mtupu, ushirikina mtupu. Kwa hiyo wako na vitu ambavyo visivyowezekana. Katika majanga yao mengine wako na kitu ambacho ni hubu shuhra waljah. Asili ya masufi ni watu ambao wanapendaga umaarufu, wanapendaga wajulikane, wanapendaga wajulikane. Sawa. Asili ya masufi katika majanga yao mengine wana ile tabia ya kumpatia kiongozi wao mambo ambayo hayawezekani. Yaani sisi tumekaa hapa, kiongozi hayupo, ila na nafasi yake wanakuambia usikae, yuko hapa. Siku moja tunakwenda katika zawia. Zawia ni ile mahala ambapo tulikuwa tunafanyia dhikri kama wanavyosema wao. Tulikuwa tunakusanyika. Ilikuwa ni kila siku ya Ijumaa baada la asri. Tunaanza baada la asri mpaka kufika saa 2 ya usiku. Mimi ningaliki mgeni mwanzo mwanzo, tumeingia pale ndani, watu wamezunguka hivi, kisha kuna kuseli miika pale mbele vile. Mimi nikaja nikakosa pa kukaa, nikaenda kukaa pale pale kwenye kuseli. Shekhe, walikosea kunikata kichwa, wamenirusha. Nikatoka kwa haraka nikasogea pembeni. Tukafanya ya kufanya hapo. Tulipomaliza ndo akanambia pale politaka kwenda kukaa ni sehemu ya shekhe, hata kama wewe haumuoni pale, lakini yeye yupo pale, anakuwa yuko hadhir katika kikao.
Wekeni hukumu mwe wenyewe sasa. Mimi siweki hukumu. Hayupo. Hayupo. Sawa. Lakini wanasema yupo hadhir hata kama sisi hatumuoni. Mwe mnasemaje hapo? Waislamu mnasemaje? Mbona majibu hayatoki? Naam. Acha kusema ushahidi hatuvioni, kuitakidi tu kwamba yuko hapa anatuona yenye tuko tunafanya. Mwe mnasemaje? Haya. Tumesema katika turuku sufia, katika njia za kisufi au katika tarika za kisufi, kuna tarika ambayo inaitwa Al-Qadiria. Na hii tariqatul Qadiria ambayo tupo nayo hapa Burundi, tupo nayo hapa Burundi, sawa, kule chini, kule chini watu wa Maulidi ni wana Qadiria. Tanzania wamejaa, ndo kwao. Hii tariqatul Qadiria wao wanadai kwamba vile wanamfata mtu ambaye alikuwa anaitwa Abdul Qadir Al-Jailani, au kwenye lugha nyingine Abdul Qadir Al-Kailani, yote majina yake. Huyu Abdul Qadir Al-Jailani, Allah mrehemu, kwanza alikuwa katika madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Kweli alikuwa, wanazuoni wanatuambia kwamba alikuwa katika Ahli Sunna wal Jamaa, lakini alikuwa na baadhi ya makosa ambayo ametereza kwayo, kama vile kuweka hizo adhkari tofauti, nyiradi tofauti. Sasa baada yake yeye wakaja wale wafuasi waliokuja baadaye wakavuka mipaka na kuzidisha vitu vingine ambavyo haviwagi. Wakavuka mipaka na kuzidisha vitu vingine ambavyo haviwagi. Dhikri za maajabu, salatu ala nabi wako nazo nyingi sana zenye haziwagi. Wako na sala ambayo inaitwa salatu naria. Na hii salatu naria wanazuoni wetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema kwamba hii sala haifai ndani mwa masala ya shirki, haifai. Ambayo salatu naria inaanza Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama, kuendelea mpaka mwisho. Ndani yake ina matatizo matatizo fulani ambayo ni ya kishiriki shirki. Wao yote haya wanayafanya. Katika hawa hawa masufi, shirki kwao ni kitu cha kawaida, lakini wao wanaona kwamba sio shirki na wanakuambia kwamba sio shirki. Kuna yale mambo ambayo sisi tunaona ni shirki kwa dalili zilizokuwa wazi, kama vile masala ya kuabudu makaburi. Wao wanasema waabudu makaburi, lakini ukichunguza utakutana ni kuabudu makaburi kwenyewe. Tawasul kwa waliofariki, na wanatunga vitabu kabisa vya kujitetea. Na kitabu kimoja hapa ambacho kimeandikwa na msufi ambacho kinaitwa Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi bayani adillati sufiyya. Bimaana chi kitabu hiki kipo kwa ajili ya kubainisha dalili za masufi, yaani wamekiandika kwa ajili ya kuweka dalili za mambo yao wanayoyafanya. Katika vitu vilizungumziwa humu ndani ya chi kitabu, wanazungumzia sijui pako atasawuf, kufanya usufi, mtu kuwa sufi, atawasul, kufanya tawasul. Tawasul ni kumwomba Allah kwa kupitia kitu fulani. Tawasul ina shuruti zake. Kuna tawasul inayokubaliwa na tawasul isiyokubaliwa, kama vile tawasul bil amwat haikubaliwi. Ewe Allah, ninakuomba kupitia cheo cha marehemu bibi yangu, naomba nikubalie dua zangu. Hii haifai, hii haifai. Unakutana mtu amezaa mtoto, yule mtoto akampanga jina la bibi, hapo bibi ameshafariki. Allah anamkadiria huyo mtoto kuikaa na umwa umwa. Anakuja mtu anauliza, huyu mtoto mbona anaumwa umwa sana? Anaitwa nani kwanza? Huyu mtoto anaitwa Ashura. Ashura. Ashura alikuwa nani familia yake? Ashura alikuwa bibi yake mzaa baba. Hivi kabla kumpa ili jina mmeomba ruhusa kweli?
Mmeomba ruhusa. Sasa shekhe, tuombe ruhusa wapi? Ni makosa kutoa jina la mtu mkubwa bila kuomba ruhusa, lazima mpate idhni. Sasa huyu mtoto wenu kama hamjaomba ruhusa hatopona, atabaki anaumwa mara kwa mara. Ruhusa hiyo tunaomba aje? Ni mbuzi itachinjwa, tutaenda kule makaburini, tutapiga kisomo, tukishamaliza tunasema hapa tushapewa ruhusa sasa. Huyu mtoto hatorudia tena kuumwa umwa hovyo. Hayo yote ni mambo ambayo hayafai hata kidogo. Katika hiki kitabu anakuambia wameleta dalili za kuzungumzia al-Maulid. Eti dalili za kuonyesha kwamba maulidi inajuzu. Katika hiki kitabu eti wameleta dalili za kuhusu atabarruk, kwenda kuomba baraka kwa waliofariki, baraka kwa wale mawali, mpaka subhanallah. Kuna sufi mmoja niko kwenye YouTube namtazama, anakaa, watu wanakuja, anawatemea tu mate mkinywa pu, eti wanapata baraka za Sheikh. Wanapata baraka za Sheikh. Haya mambo sio kusema nimeona tu mu YouTube. Nimeyashuhudia pia na Uturuki wakati ningaliki Uturuki. Uturuki ni masufi 99.9% ni masufi. Wakati tuko shuleni kule, ilikuwa ikifika siku ya Maulidi, mwalimu wa sira anasema leo darsa apele tutaitia kwenye sala ya Maulidi. Unasemaje, utaenda au uendi? Waislamu mnasemaje? Mtaenda au mwendi? Kwenye Maulidi. Kwa sababu tu uandikiwe kama umehudhuria. Ukishinda siku moja tatizo liko wapi? Mbona Maulidi haitorudi tena? Hiyo siku umeshinda unapewa ghiabu moja, hapsa moja. Haitokukosesha mambo mengine. Fal muhimu. Kwenye hichi kitabu sijui dalili za kuhusu dhikri, sijui dalili za kuhusu takbilu yadi ile wanaendaga kwa kiongozi. Tulikuwa na desturi yetu ya kusalimiana, kama vile namuona Sheikh Abdul Hamid anakuja, mimi ni mwanafunzi wake, namshika Sheikh wangu mkono nafika kuja hapo nimemaliza. Kwa hiyo nakwambia naleta dalili za kuhusu hayo mambo yote. Vyote hivi vimejaa ndani ya hichi kitabu. Lakini ukikisoma sasa kiuhakika wa mambo, je, ndio gisi yalivyo? Wana ujanja uliokuwa mwingi sana. Wanatugeuza huku na huku, wanatupeleka huku na huku. Hatuingii ndani ya hichi kitabu. Mimi niko tuna hawa watu al-Qadiria. Hawa al-Qadiria wako na dhikri tofauti. Naenda kwa ufupi ili niache na nafasi mashehe zangu wazungumze. Hawa al-Qadiria wana mambo mengi tofauti. Wako na kitabu chao ambacho kinaitwa Dua Ganjul Arsh. Kitabu kidogo. Dua Ganjul Arsh. Hii Dua Ganjul Arsh kama kisi tumesema, na uongo pia umejaa wa kumzushia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakuambia katika fadhila za Dua Ganjul Arsh, pako cha Kiarabu na cha Kiswahili. Nimekuja na cha Kiswahili, sikuleta cha Kiarabu. Wanasema hivi, nasoma kitabu sio chetu, kitabu chao. Eti faida za Ganjul Arsh. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi ndani ya msikiti, yani amekaa ndani ya msikiti. Malaika Jibril alayhi salatu wasalam akaja, na bila ya kujulikana na mtu, yani alikuja hajulikani, akawasiliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallama dua hii ya Ganjul Arshi na kumwelezea faida na fadhila zake kama ifuatavyo. Yaani dua Ganjul Arshi alikuja malaika ndo anakuja kumfundisha nayo Mtume, ambayo ni dua ukichunguza anasema la ilaha illa Allah subhana, la ilaha illa Allah subhana al-malik al-quddus, la ilaha illa Allah subhana al-aziz al-jabbar, la ilaha illa Allah subhana ar-rauf ar-rahim, la ilaha illa Allah subhana al-ghafur ar-rahim, la ilaha illa Allah subhana al-karim al-hakim, la ilaha illa Allah subhana al-qawi al-wafi, mpaka mwisho. Kuna hadithi moja iko kwenye Sunan Tirmidhi ambayo imetaja majina ya Allah yote kwa ujumla, yote 99. Na hii hadithi ni dhaifu. Nadhani hivyo Sheikh. Hii hadithi ni dhaifu. Hata sasa hii dua Ganjul Arshi ambayo imekuja kwenye huyo mfumo. Kisha akaanza kutaja sasa fadhila zake. Eti fadhila ya kwanza, mmoja wenu atakayesoma dua hii kila siku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuongezea baraka katika mapato yake, katika riziki yake. Hii dua Ganjul Arshi kila siku wewe ipige, utaongezewa riziki. Sawa? Kisha akasema atakayesoma dua Ganjul Arshi atateremshiwa riziki kutoka sehemu ambayo hakutegemea, njia yake ya riziki itakuwa wazi.
Kweli kabisa. Maneno tu kwanza ukiyasikia unaona tu kwamba vile hii dua ma thabata, haijathibiti hii dua. Wala hii kusema eti Jibril alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumpa fadhila za dua kanjul arshi, hayajathibiti haya maneno. Hayapo. Hicho ni kitabu dua kanjul arshi. Kadhalika wana kitabu chao Wasilatu Shafi, watu wa khitma ndo wanapenda sana. Watu wa khitma ndo wanapenda sana. Tunakusanyika pale, tunakaa pale, tunapiga Wasilatu Shafi. Kisha hapo wameandika Mkiarabu, lakini Kiarabu Kiswahili. Wakasema hivi: fadaili wasilatu bi asma'illahi alhusna, fadhila za hii za kupitia majina ya Allah. Kisha akasema hivi, hifadhi ni imeandikwa Mkiarabu lakini ni Kiswahili. Kiswahili wamekiandika Mkiarabu. Hifadhi ya kila jambo kama kwa ajili ya daf'il anati na balaa na kila jambo kuendelea mpaka mwisho. Hii Wasilatu Shafi, hifadhi ya kila jambo, matatizo na mabalaa. Sawa? Unasikia nakwambia Allahu ya Allahu ya Allahu ya majal qasid ya ghauthahu bismil ilahi wa bihi badina walau abdana ghayrahu shaqina ya habadha rabba wa habba dina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina. Sheikh, ile nilipo sawa? Laulahu ma kunna wala baqina, singilikuwa Muhammad hatungilikuwepo wala hangibaki mtu yoyote. Sawa? Tuachane na hiyo, tuko tunaenda kwa ufupi ufupi. Kuna kitabu kinaitwa Burdatul Madih, kwa jina lingine inaitwa Burdatul Busiri. Hiki kitabu wanazuoni wanasema kimo shirki ndani yake, kimo shirki ndani yake, akiwemo Sheikh Ibn Baz na wengine wanazuoni. Wanasema hivi: ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamim. Hapo wako na msifu Mtume kwamba mbora wa viumbe, yani tunajitegemea, yani tunajikinga kupitia huku huku kwa Mtume. Haya mambo yote hayafai, haya mambo yote hayafai. Lakini wao wanaona kwamba ni katika ibada ambazo zipo sawa sawa. Kisha wana kitabu chao kingine ambacho sitaki hata kukifungua, kitabu ambacho kinaitwa Maulid al-Barzanji. Maulid al-Barzanji, kitabu ambacho kimeleta gumzo hadi Tanzania, ukasikia debate kati ya watu fulani na watu fulani wako wanadiscuss kuhusiana na Maulid al-Barzanji, shirki yenye imo ndani ya Maulid al-Barzanji. Sijui mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu kuendelea. Na hiki kinasomwaga siku za Maulidi. Haya yote sisi hayatuhusu. Muda hauwezi ukaturuhusu sisi kusema tupanue. Acha nimalizie kwa haka kitabu kadogo ambako ndo kitabu katamu. Nakapendaga sana kaka kitabu. Au tuseme nilikuwa nakapenda sana kaka kitabu. Kitabu ambacho kinaitwa Kitabul Muasharati. Hakuna sufi mwenye ajui hichi kitabu, sio sufi. Ala al-Qadiria mwenye ajui hichi kitabu, huyo hatufai sisi. Ambacho kimeandikwa na Muhammad ibn Nasir ibn Abdullah al-Qadiri ash-Shafi'i. Ash-Shafi'i ni katika ibada, ama al-Qadiri ni ile tarika yake yeye, zile adhkari zao anazozifanya. Kwenye hichi kitabu kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanapenda kufanyika. Allahu musta'an. Kwenye kitabu Al-Muasharati ukurasa wa 62 wanasema hivi: tulikuwa tunajigawa, umoja ni wa kusoma kitabu, umoja ni wa kusoma kitabu. Kisha watu wenye wako hapa wanajigawa makundi kama mawili. Panakuwa mzunguko umoja, watu wako hapa, hawa watu kazi yao ni kuitikia, kurudilia yale yenye nitaenda ninasema. Kisha pana wengine hapa ambao ni wa kufanya adhkar, kumdhukuru Allah.
Hapo anatuambia Allahu Allahu ilahul khalqi ya Allah ajib du'aana bijahi Ahmada. Ewe Allah, Allah Mola wa viumbe, ewe Allah, ajibu du'aana bijahi Ahmada, tujibie dua zetu kupitia cheo cha Muhammad. Wa hadha la yajuz. Ajibu du'aana bijahi fulani, haijuzu kutawasul kupitia jahi ya mtu fulani, kupitia cheo cha mtu fulani, hayafai haya. Ajib du'aana ya mustajiba bila radin wala didin wala jafa. Ya Rabbana ya Rabbana ighfir lana bihadhihi alwasaili almumajjada. Ajib du'aana ya mustajiba, tujibie dua yetu ewe mwenye kupokea dua, bila raddin, pasina kuipinga hii dua, wala diddin, wala kuirejesha, wala jafa, wala kuipeleka patupu. Ya Rabbana ya Rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu, ewe Mola wetu tusamehe, bihadhihi alwasaili almumajjada, kupitia njia hizi zilizokuwa tukufu. Haya mambo yote hayafai. Hiyo ni kasida ya kwanza. Kisha pana nyingine peji ya 63 anasema Allahu Allahu ilahul khalqi ya Allah sahil muradana bijahi Ahmada. Sawa Waislamu. Sasa tulikuwa tukikaa pale vile kwa ujumla, kwa mkusanyiko. Allahu musta'an. Kwa hiyo jinsi tulivyokuwa tunaikaa kwenye mstari, ulikuwa unasikia tu mmoja kwa akikupigia Allahu Allahu ilahul khalqi ya Allah ajib du'aana bijahi Ahmada ajib du'aana ya mustajiba bila radin wala didin wala jafa. Mmoja anasema hivi, wale watu wako hapa pembeni hapa na wenyewe unasikia wanarudilia Allahu Allahu ilahul khalqi ya Allah ajib du'aana bijahi Ahmada. Huku wengine sasa, huku sasa ndio watu wa maraha sasa. Wengine wanafanya kazi gani? Mwingine anaendelea ajib dua Allah Allah ila khalqi ya Allah ajib du'aana bijahi Ahmada. Tunakwenda tu. Hii maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake kawaida wako na hiyo walikuwa wakisema ya Allah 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 ya Ahad ya Allah alzimna bitauhid ya Allah. Majina ya Mungu. Kisha manake na wenyewe uko na ikawa akishaanza hivi ya Allah ya Allah ya Allah, huku na sisi tunaikikia huwa Allah huwa Allah huwa Allah. Razi kishazidi sasa huwa Allah huwa Allah huwa Allah huwa Allah, mpaka kisuta jukutano neka huwa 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 huwa, mwisho na mwisho namalizia ah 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 ah. Tunakwenda hivyo, tunakwenda hivyo, maanake ah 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 Allah maana huwa huwa Allah huwa Allah, ndio tunakwenda hivyo. Sawa Islam, ndio tunakwenda hivyo. Hakuna sasa cheki kimenifurahishaga mmoja katika masufi wa Tanzania, wallahi sintakuwa na sahau hiki. Ananiambia na wamalaika huwa wanapiga huyu uradi. Wamalaika wanaupigaje? Sisi wanadamu tumsemaje? Wamalaika wenyewe ni ndio tunakwenda hivyo. Sawa Waislamu, haya ni maajabu Sheikh. Hizi ni hali zenye tumeishi. Utasikia nakwambia Madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, aghithna ya Jailani. Na hii ni shirki. Madadi manake ni kuomba nguvu, kuomba msaada. Madadi ya Jailani, tunaomba msaada kwa Abdul Qadir al-Jailani. Sisi tutumika ha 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 ha. Tunafurahi kabisa. Tunafurahi wallahi. Yaani hapo tulikuwa tunajiona kwamba tuko peponi. Na ukitaka kuipiga vizuri Sheikh, hauwezi ukapiga umikatu hivi tu kiurahisi. Sauti haitotoka vyema. Sheikh, naomba nisimame. Tulikuwa kuna nafasi ilikuwa nafika tunasimama. Samahani. Unaona tulikuwa tunasimama hivi. Ile saa ya kuipiga ile inabidi uende na wewe na ritmi. Ukipiga hivi, yani unasikia inatoka na baze kabisa mpaka unasikia raha. Tulikuwa tunajisikia kama tuko peponi. Peponi wallahi. Allah tusamehe kwa yale tuliyoyafanya. Eti tuko katika adhkari. Hiyo yote ni ghuluu, ni mambo ambayo yamevuka mipaka katika vitu anavyovifanya. Ndio maana hawa masufi sio wenzetu. Sio wenzetu. Katika mambo anayoyafanya wako na mambo ya kishirikina. Wako na mambo ya kishirikina ambayo yanawafikisha hadi kuwatoa hata katika Uislamu. Waislamu, masala yao jamani marefu sana. Hatuwezi tukayamaliza. Niko na mengi sana ya kwao. Kwa sababu leo sikuja na kitabu cha Al-Badr. Niko nacho pia. Kitabu cha Al-Badr pia niko nacho. Sikuja nacho. Eti wako wanafanya dua wa Al-Badr. Hii dua iwaki. Ushirikina mtupu. Eti sijui wako wanamfanyia mtu dua labda hapendwi, mke wake hampendi, huyo anaikaa pale anaandika vya kuandika na mazafarani, wanafanya wewe wa kufanya. Kwa kweli si watu hawa, inabidi walinganiwe watoke katika hii hali. Ala siwafishi katika usufi, maana mengi yao ni ukafiri ambayo wamo ndani. Muda uturuhusu. Acha niache na nafasi mashehe zangu ambao ni wazazi wangu wapate kuzungumza, na pape tutakuwa tumekosea wataturekebisha, na Allah tawajaza khairi, na pape tumepatia taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala.